Leo tumepokea ugeni kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kupitia wakilishi wake ambao kutoka chama cha ACT. Tulipeleka barua ya maombi kituo chetu cha Dullah Sande Sports kwa ajili ya safari yetu ya Arusha, na maombi yetu tumepeleka sehemu nyingi, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, makamu wa kwanza wa rais ameitikia kilio chetu na ameona faida ya vijana katika michezo. Kwa hiyo ameamua kutusaidia kwa kile ambacho alichojaliwa, na sisi kama kituo tumekipokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana, na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya, adumu katika nafasi yake, ampe mapenzi kwa vijana na wana michezo.
Kama alivyokwisha nitambulisha kocha Sande, mimi naitwa Mahmud Mahinda. Pengine wengine sio sura yangu sio ngeni sana kunionaona. Nimekuja hapa kama mwakilishi wa makamu wa kwanza wa rais kuweza kuwakilisha mchango wake ambao tuliuomba. Maana sisemi Dullah Sande Talent Academy imeomba, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye hii talent kocha ameniteua, amenichagua kuwa mshauri wa hichi kituo. Kwa hivyo nami nasema kwamba tuliomba na alhamdulillah kwa kiasi tulichopatiwa tunashukuru, lakini kwa leo hapa nimekuja kuwakilisha hao waliochangia. Kwa hivyo nimekuja kukabidhi amana, maanake hii fedha ni amana, si ndio wazee? Kwa hivyo nimekuja kumkabidhi kiongozi wetu mbele ya mashuhuda kwamba nimefikisha mchango wetu wa vijana wetu ili mkafanye kazi ambayo tunatumainia kwamba itaendelea kutupea heshima sisi, lakini na kuipa heshima Zanzibar yetu kama kawaida yetu. Zanzibar imekuwa na historia kubwa kwenye masuala ya kimichezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu. La mwisho, nisiwazonge sana, sisi wanasiasa tunaongea mno. Coach Sande, ningeomba kama katika hii talent yetu tuna vijana ambao bado hawajawa na vyeti vya kuzaliwa, basi kama academy ichukue jukumu hilo kuhakikisha vijana wetu wanatafutiwa vyeti vyao vya kuzaliwa, na kama pahala imefika pahala wamekwama, basi vijana wako sisi tupo, utufike kama unavyotuweza kutufika kila siku, tuweze kusaidiana palipokwama. Na wale waliofikisha umri wa miaka 18 wahakikishe wana vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Hakikisheni mnakuwa mna nidhamu uwanjani, hakikisheni mnakuwa mna nidhamu mitaani. Na la mwisho ambalo katika hayo mambo mawili naomba niwahusie vijana wenzangu, vijana msiache masomo. Msiache kabisa masomo, msiache masomo vyuoni, msiache masomo maskulini. Huyu kocha hapa ni mwalimu, kocha lakini mwalimu. Mimi nilikuwa mwalimu, nimeacha ualimu, lakini pia nishakuwa mwalimu. Nimesomesha Memon Academy Mbweni kule, lakini pia ni mwalimu wa madrasa, nishasomesha madrasa. Najua thamani ya elimu, nidhamu. Na jambo la pili nini wazee? Jambo la pili, unaweza kuwa mchezaji mzuri ukawa na elimu nzuri, itakusaidia. Shekhe, unanunuliwa leo uende zako Uingereza, unaulizwa tu pale airport, what's your name please? Unang'ang'a macho hivi. Kocha anataka kukutrain, kukufanya nini, unasema ile interview yake, majaribio, si ndio? Lakini unataka kuelekezwa tu kwa kizungu, please here here, hujui here nini umeambiwa. Please come here, umetulia pale pale unasubiri. Kumbe kocha anakuambia ufike pale kwake akuelekeze mpira uchezee vipi. Kwa hiyo hiyo elimu inakuja kukufanyia kazi kwenye hiyo talent yako. Nidhamu, elimu, nidhamu, nidhamu. Nawashukuru sana.